Mheshimiwa Rais aliahidi kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo wadogo. Ujenzi wa masoko haya kwa Zanzibar nzima ni moja ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa uungwana wake na upendo wake kwa Wazanzibari na upendo wake kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini upendo kwa wananchi ambao watakwenda kununua hizo biashara. Moja kati ya mambo ambayo hayamfurahishi rais wetu ni kuona anapita barabarani wananchi wamepanga biashara ndani ya barabara. Kwa hiyo hili halikuja kwa bahati mbaya. Huu ni mkakati maalum wa utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi kuendelea kuyalinda mapinduzi yetu, kuendelea kuyadumisha mapinduzi yetu, kuendelea kuwa wazalendo wa nchi yetu ili tuweze kufanikiwa, na mwisho wa siku haya tunayoyafanya watakuja kutumia wajukuu zetu, watakuja kutumia vizazi vyetu vijavyo. Faida hii wataipata na watauliza wakati huo alikuweko nani? Wataambiwa wakati huo alikuwa Dr. Hussein Mwinyi ndio rais, Hemed makamu wa pili, Masudi waziri na mkuu wa mkoa Idrisa Kitwana. Tumewasisitiza tujenge masoko mazuri ya kisasa, na ndio maana kila tunapokwenda saa nyingine wanapata delay ndogo, lakini kwa sababu ya kuweka ubora. Tunawapongeza sana.